Huyo mama huyo mama huyo mama
Mama, mama huyo mama.
Subira, karibu sana.
Tanzania, amani kwanza, dini mbalimbali, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa JMAT Taifa Dr. Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa JMAT Mkoa Alhaji Masasa, mwenyekiti wa JMAT wilaya yetu ya Bagamoyo Sheikh Jabiri, wajumbe wa JMAT kwa nafasi zao mbalimbali ngazi ya kitaifa, akiwemo dada yangu balozi wetu wa amani duniani, karibuni sana Bagamoyo. Balozi wetu wa JMAT aliyetawazwa leo hapa Bagamoyo na mwenyekiti wetu bingwa kabisa ndugu yangu kaka yangu Sharif Zahoro, wageni wetu kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wetu wa Pwani, karibuni sana. Viongozi wa JMAT kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani, viongozi wa vyama vya siasa vyote mliohudhuria kongamano hili, asanteni sana, kikiwemo Chama chetu cha Mapinduzi, CUF, Chadema, ACT, lakini pia wageni ambao nao mimi ambao wengine natokana nao kwa nafasi hii ya ubunge viti maalum, katibu wetu wa UWT, lakini natambua pia katibu wa chama na mwenezi wetu, wanahabari, msanii wetu aliyekuja kututumbuiza, mambo yako yako mazuri, na viongozi wote ambao tumekusanyika kwenye kongamano hili, wakiwemo mkaimu au mwakilishi wa RPC, TAKUKURU, mahakama na wadau wote wa jambo hili kubwa la maridhiano na amani katika nchi yetu. JMAT oye! Kweli JMAT Taifa, mkoa na wilaya, asanteni sana. Na kipekee shukrani zangu kwa kiongozi wetu wa JMAT Taifa. Nilipowasili hapa nilistuka sana kumuona Dr. Alhadi ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Anakuja kuja, ndio ni mwenzetu kwa sababu jirani yetu na mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika jambo hili na muktadha wake, kwa kweli lazima niseme kwa walioniona pale wakati nafika nimestuka kweli kweli. Nikasema he, kumbe jambo hili kubwa, na kwa lugha ya mtaani wanasema linafoka. JMAT oye! Nikushukuru sana mratibu na mwenyekiti wetu wa JMAT Bagamoyo, lakini sambamba na mshauri wetu ambaye kwa namna moja au nyingine ambaye tumeambiwa hapa pia amefanikisha, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya. Kwa kweli ni miongoni mwa ambao walinishawishi mwanzo. Mimi niliona hofu sana, mimi mbona siwezi hilo jambo kubwa, lakini nashukuru kwa kunitia moyo. Sasa nataka niseme kwanza, mimi leo nimekuwa darasani. Huwezi kujua vyote hata ukiwa kiongozi. Nilikuwa nikisikia sikia, unaweza kusema JMAT nao wanaendelea sawa, na taasisi hizi zipo nyingi za namna mbalimbali zinazofanya kazi mbalimbali. Lakini nataka niseme mtakubaliana na nyinyi wana Bagamoyo wenzangu na wanapwani, leo tulikuwa darasani hapa. Mwenyekiti wetu Dr. Alhadi ametupeleka shule na tumeelimika vya kutosha. Mashehe wetu na viongozi wa dini, maaskofu wetu hapa waliokuja kutoa neno kwa namna moja au nyingine, nao pia wameturejesha kwenye mstari. Hata kama ndani yetu miongoni mwetu tulikotoka pengine hatukuwa na amani namna moja au nyingine hata majumbani kwetu, lakini kupitia mistari iliyoshushwa hapa kwa namna moja au nyingine, mwenyekiti wetu wa JMAT Taifa, leo tutatoka hapa kivingine kabisa. Kwa hiyo nipongeze sana waasisi wa wazo la kuunda jumuiya hii ya maridhiano na amani hapa Tanzania, ukiwemo mwenyewe Dr. Alhadi Musa na mlezi wetu Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda.
Kweli kwa kweli tumepokea salamu zake. Kwa hiyo kutokana na taarifa ambayo iliwasilishwa hapa, namna ambavyo tumeelezwa majukumu, historia yenyewe, majukumu yake na kazi mbalimbali ambazo zilishafanya, na namna ambavyo tumeona tofauti kati ya kazi inayofanywa na jumuiya hii lakini na kazi zinazofanywa ndani ya serikali na vyama vyetu, lakini wote tukiwa na lengo moja ya kuenzi tunu ya maridhiano na amani ambayo ni miongoni mwa tunu tunazozitambua katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wote, nizipongeze JMAT ngazi mbalimbali. Kwa kweli nimeona ushirikiano wa kutosha. Watu takriban 250 wamehudhuria kongamano hili kutoka maeneo kata mbalimbali. Tumepata darasa pia kwa mwakilishi wa RPC hapa, mkuu wetu wa polisi Bagamoyo. Lakini nimeona siri ya amani inayoendelea kutamalaki ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo na mkoa wetu wa Pwani ni kuwepo kwa viongozi wa JMAT pia kama wadau na washirika wakubwa wa kuhakikisha amani inapatikana. Ndugu zangu, sitasema mengi kwa sababu tumeambiwa umuhimu wa amani na tupo hapa kwa sababu ya amani. Na mimi nataka nikubaliane, amani kwanza. Namna taifa letu linavyoendeshwa sasa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi mbalimbali, na namna ushirikiano ndani ya vyama vyetu mbalimbali, ninaamini tunaona faida kubwa ya amani na maridhiano. Tunaona nchi jirani, tunaona nchi za mbali mashariki huko ya dunia, namna ambavyo wananchi wamekuwa wahanga kukosekana na amani. Na amesema balozi wa amani duniani hapa, yanapotokea changamoto ya kutokuwepo kwa amani, wahanga wakubwa ni wanawake. Na mimi nikasema pengine ndo sababu ya kunialika. Ninawashukuru sana kama mwakilishi wa wanawake, tunashukuru kwa kazi nzuri inayoendelea JMAT, kwa sababu penye amani ndio ustawi wa wanawake, na ukistawisha mwanamke mmoja na wanawake, umestawisha familia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo asanteni sana baba zangu, mashehe, wa maaskofu, mapadri, viongozi wa jumuiya mbalimbali za kidini ndani ya dini zetu hizi kwa kazi nzuri mnayoifanya, na natambua kundi kubwa ni kina baba. Kwa kufanya hivyo, kwa kuimarisha amani, mnatuwezesha kina mama wa taifa hili. Tunaendelea na shughuli nzuri ya malezi ndani ya familia zetu, malezi kwa majirani zetu, lakini kipekee malezi kwa taifa letu, ambapo sasa imempendeza Mwenyezi Mungu tunaye mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba kama mwakilishi wa wanawake, sisi tunaishukuru pia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais tangu ameingia na falsafa yake ya maridhiano, ustahimilivu, usamehevu, ujenzi mpya na maboresho. Ninaamini ni katika kuunga mkono jitihada zilizoanza na JMAT tangu mwaka 2016. Falsafa hii nimemsikia kiongozi wa Chadema hapa, ndugu yangu kutoka Chalinze, akisema namna gani kwanza labda haki, na mimi nakubaliana naye, lakini nasimama na amani kwanza, lakini nimhakikishie kutokana na maridhiano yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais, haki anayosema, na nimefurahi kwamba tunaye mjumbe wa kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Alhadi kama mwenyekiti wa JMAT. Tumeona matunda yake. Tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa na walau na uhakika wa uchaguzi huru kutokana na mapendekezo ya kikosi kazi ambayo yalikuja bungeni tukapitisha, lakini tukiamini Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Kama hakuna wakati wowote ambapo tume ya uchaguzi imepaswa kutikiswa kwa misingi yake ya muundo wake, uwezeshaji, majukumu yake, ni wakati huu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kutokana na mapendekezo ya tume ya kamati ambayo iliunda kikosi kazi. Kwa nimhakikishie Kwa hata ilivyo sasa, tume huru, wajumbe sasa hawatateuliwa na rais. Kikosi kazi kilipendekeza kuwe na mchakato na rais akakubali kwamba sasa kuwe na kamati ya usaili ina wajumbe kama watano vigogo wa nchi hii kwa mahakama, tume ya haki za kibinadamu, jaji mkuu wa Zanzibar, jaji mkuu wa Tanzania, kamishna wa tume ya haki za binadamu na makamu wake, wanaingia kwa nafasi zao na wao wanaaminika, wao ndio watakuwa kamati ya usaili ya wajumbe ambao watume tutaomba moja kwa moja, watapeleka majina 9. Kati ya hayo rais ndiye atateua. Rais amejipunguzia madaraka ili kuleta maridhiano na utengano ndani ya nchi, kuunga mkono azma ya JMAT. Lakini kana kwamba haitoshi, hata uchaguzi, yaani maoni ya Watanzania, vijiji na vitongoji na mitaa isimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Bunge tukakubali dhamira hiyo na maoni ya Tanzania. Sasa uchaguzi utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi wa Vijiji na Vitongoji na uchaguzi wa mwakani. Lakini la mwisho katika hilo la maridhiano, la kuwasikiliza Watanzania wamesema nini? Tulikuwa amesema mjumbe hapa kutoka Chadema, hapa wengi wao walikuwa wanapita bila kupingwa, lakini serikali hii inaongozwa na mwanamama muumini wa amani duniani ambaye pia ametunukiwa tuzo ya rais wa dhahabu, ni kukubali mapendekezo ya Tanzania kwamba kusiwe na mgombea kupita bila kupingwa, wote wakutane kwenye sanduku, lakini itapotokea hakuna mgombea, basi huyo aliyejitokeza apigiwe za kura ya ndio au hapana. Hakuna shortcut. Sasa nataka niseme haya yote ni utayari wa serikali namna ambavyo inaishabiana na madhumuni ya kuanzisha kwa JMAT ambayo inasaidia kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji, imetajwa hapa. Migogoro ya kila mmoja anahubiri kadri anavyokiamini kitabu, kama ni Qur'ani, kama ni Biblia, na hakuna bugdha. Tulikuwa zamani tunashuhudia makongamano, huyu kaliweka lake hapa, huyu kaliweka lake hapa, huyu anakataa hili, huyu anasanifu la mwenzie, lakini matukio haya yamepungua sana, kama si kwisha kabisa. Lakini tunasumbuliwa na hili kutujenga waumini wenu. La kwanza, amani ndani ya mioyo yetu, kama ambavyo amesema Baba Askofu hapa wa kanisa la Pentecost. Tukijiamini ndani ya mioyo yetu, ina maana tutalipiza ubaya kwa wema. Tumehusiwa hapa. Na kama tutapambana ubaya kwa wema, maana yake hata haya matukio ya mauaji ya baina ya wanawake au wanaume ndani ya familia zetu, matukio ya mauaji kutokana na matendo ya ukatili wa kijinsia, namna mtakavyotuimarisha na kutuhamasisha, tutapunguza sana. Kwa niombe JMAT, mwenyekiti wetu wa JMAT Taifa, una kamati iliyosheheni. Hata mkoani tuna mzee wetu hapa Alhaji Masasa, ni mtumishi mwandamizi mstaafu. Sikushangaa umemweka kamati ya uchumi, ndio maeneo yake hayo. Ajira kwa vijana, kuandika proposal mbalimbali. Namtakia kila laheri, na sisi tutamtumia katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini nataka niseme, tutakapopambana kwenye matukio hayo na mkatuleta pamoja, na kwa jitihada mbalimbali zinazoendelea ndani ya serikali, nadhani tutafika kule tunakotarajia, kwani nchi inaendelea kuwa na amani, inaridhiana. Maridhiano ni kama haya, kukutana, kuzungumza. Tumesikia CCM, tumesikia Chadema hapa wamezungumza, lakini wote tumeona wamezungumza na wote wamejenga hoja, lakini tunaridhiana hapa kwa mazingira ya haya ya jumuiya yetu. Kwa hiyo jambo la maridhiano ni kubwa, tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Haya mambo kupata kiongozi wa namna hii haitokei mara kwa mara, na ustahimilivu walio nao. Leo siasa ya nchi hii imebadilika. Ndugu yangu hapa pengine ametoka Arusha kuandamana kwa amani, nampa pole kama ametoka huko amechoka na alinyeshwa mvua, lakini ameona yuko vizuri, amesimama hapa. Hiyo ndio Tanzania hiyo. Sisi tumefanya sasa hivi tunafanya mikutano ya hadhara, ukijisikia tu mradi unafuata taratibu, hiyo ni Tanzania.
Kwa hiyo naomba tuitunze, hatuna Tanzania nyingine. Kwa hiyo tuendelee na majukumu haya sisi kama JMAT, na mimi nitakuwa mwana JMAT kwenye kata ninayoishi, tena wa mstari wa mbele, na naahidi kuendelea kuunga mkono JMAT wilaya Bagamoyo na mkoa wa Pwani, kwa sababu mimi ni mbunge wa mkoa. Mwenyekiti, mimi nipo tayari, kwa sababu tunapohamasisha maendeleo, tunapopitia miradi, serikali imefanya kazi kubwa na nzito. Leo imeshaingiza megawati 235 kwenye gridi ya taifa, kwenye mradi mkubwa wa kwanza Afrika Mashariki wa kuzalisha megawati 1115 kwa mara ya kwanza chini ya Rais Samia. Na amefanya kazi nzuri, amekuta mradi una asilimia 36, ameufikisha 99 kwa trilioni 5. Tujipigie makofi wa Tanzania. Leo imeanza majaribio SGR. Anatarajia kwenda kwenye uzinduzi wa mradi wa bwawa Machi, mwezi Machi, lakini daraja la Busisi na miradi kede wa kede. Lakini kodi zetu, kwa hiyo tutalipaje kodi? Ni lazima tuwe na amani. Lakini jana sisi tulikuwa na kongamano la kodi na uwekezaji. Wawekezaji wanamiminika nchi yetu kwa sababu ya amani, kwa sababu ya utawala bora. Hazikosekani changamoto wa Tanzania wenzangu. Madai ya wenzetu wanaoandamana, hali ngumu ya maisha, hizo ni changamoto ambazo serikali imekuwa ikipambana nazo, haijalala. Serikali inapoongeza bajeti ya kilimo kwa bilioni 700 na kutoa vifaa kujenga mabwawa ya umwagiliaji kwa mara ya kwanza, maana yake chakula kizalishwe kwa wingi, bei ipungue. Ndio jitihada hizo, serikali haijalala. Serikali inapoongeza bilioni 1 kwenye uvuvi kwa mara ya kwanza ili wavuvi wapate boti za kisasa, ni kuwajengea kiuchumi, haijalala. Mambo mengine hatujatarajia, mvua imeharibu mashamba ya miwa na kadhalika, mara sukari haizalishwi, imepanda bei, vibali vimetolewa, nini, ndio hayo mambo. Lakini tuendelee kumtia moyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kuwaomba JMAT, kazi ndio imeanza. Kwa sababu hatujafanya kongamano hili hapa Bagamoyo, mimi sijaliona, sijui labda nisahihishwe. Kama limefanyika nitaomba radhi, lakini kama ndio hii la kwanza na tuna mgeni wa kitaifa, mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa mkoa, timu imesheheni, tujifunge mkanda, tuendelee na kazi. Na changamoto mwenyekiti amezitolea ufafanuzi, na sisi viongozi wa vyama na sisi wawakilishi wenu tutaiweka sehemu ya mipango kazi yetu. Tutakapofika kwenye maeneo yetu lazima tujue hapa JMAT inafanya nini, kuitambulisha, kuiunga mkono, na taasisi zote zinazofanya kazi kwa mrengo mmoja. Tushikamane. Hii ndio nchi yetu tuliyozawadiwa na Mwenyezi Mungu. Ametupa nchi nzuri, nchi yenye kila aina ya mali asili, nchi yenye watu wakarimu, nchi yenye viongozi wakarimu pia. Kwa hiyo tuipende na tuitakie kila la heri. Baada ya kusema maneno haya, nawashukuru wanahabari wote na kwamba nimepokea hili risala. Jukumu langu mimi ni kuunga mkono, na hata kongamano la leo naliunga mkono kwa 100%. Sapoti yangu nitamkabidhi mwenyekiti hapo, lakini sambamba na hilo nimesikia pia habari za vitendea kazi hususan usafiri, nimelipokea kwa utekelezaji. Kwa kuwa tupo pamoja, basi mimi naahidi tu ni mwana JMAT active, kwa sababu hili jambo lina maslahi mapana na nimeona mafanikio yake kwa rais wetu kuwa ni alama duniani kutokana tu na falsafa ya neno moja tu, maridhiano, ni vile pia kustahamili, ni vile pia kutaka mabadiliko, na vile pia kutaka kujenga upya. Kwa hiyo ukiangalia nchi inavyokwenda, hautakaa udharau maridhiano ambayo yanapelekea amani. Baada ya kusema maneno haya, kwa sababu muda umeenda, na washukuru wote, hasa kina mama ambao ni viongozi wa JMAT. Kina mama oye! Mama Samia oye! Niwaombe kwa kuwa mpo viongozi wa JMAT, sasa kwa vyama vyovyote tu vile, uchaguzi mjitokeze kugombea, tulinde amani zaidi. Na sheria ya vyama vya siasa imevitaka vyama kutenga nafasi mahususi kwa wanawake, vijana na makundi maalum. Mpira uko kwetu sasa.
Ni sisi tujitokeze. Mambo yashawekwa hadharani kwa mapendekezo ya kina Dr. Alhadi na wajumbe wenzake wa kikosi kazi. Wametuangalia wanawake, vijana na makundi maalumu kama ndio sehemu ya taifa hili, na wao wapewe haki sawa. Mashehe, mapadri, maaskofu wetu, naomba katika maeneo mbalimbali huko muendelee kututia moyo, muendelee kutuunga mkono, lakini pekee muendelee kusisitiza malezi. Tusaidieni, kizazi kinaangamia, tusioneane haya kwa swala la ubakaji, swala la ulawiti, swala la watoto wetu wadogo. Juzi tumesoma kisa mtoto wa miaka 3 amewekwa kinyumba. Takbir. Kakamatwa yule baba. Yule mama aliondoka, lakini mtoto wa miaka 3 alikuwa naye kinyumba. Kesi iko mahakamani. Mtoto ameharibikiwa vibaya sana. Sasa bado tuna kazi hiyo. Tusije tukachelewa zaidi, tukautwanga tukiwa mbichi. Tunahubiri amani, taifa limeshaharibika. Amani hiyo taifaidi nani? Yanajengwa mavitu mbalimbali, utekelezaji wa ilani, tunasema miradi ya kimkakati na nini, miradi hiyo itumiwe na kizazi chenye nguvu, vijana, wanawake wasiokuwa na msongo wa mawazo kwamba kupitia katika kunyanyaswa au kuteswa kijinsia. Kwa hiyo hili, na kama nilivyosema, ni waombe, lakini mengine yote tuendelea kushirikiana, tuendelea kuileta migogoro ya wakulima na wafugaji, tusaidiane kwa pamoja, na sisi tuendelea kupokea maoni. Mimi kama namba yangu naitoa hapa ili kama kuna jambo la kiuwakilishi, ili na mimi nipaze sauti kuwasaidia JMAT, niko tayari. JMAT mpo? JMAT mpo? Liwalo na liwe, leo naitangaza JMAT moto moto. Haya, tukutane Mbeya tarehe 6 mwezi wa 3, siku ya maridhiano. Maridhiano ndio mpango mzima. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwa mwaliko huu ambao kwa kweli mimi ni sehemu ambayo ndani ya moyo wangu utakuwa umeingia na umenianzishia safari ya kuongeza makundi ya kufanya nao kazi kwa maslahi ya taifa letu. Asanteni sana.
Asante sana DJ. Wakati